Mpaka unabaiwa gari. Si ninamdai. Madam, nice phone yako. Na ulibaiwa simu. Mzee alibaiwa.
Twende twende.
Ulibaiwa. Guys, huyu jamaa alibaiwa simu na bado na wagwan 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 mazee, leo tumefika hapa mazee, kama kawa kama kawaida mazee, tuko hapa kusanitize. Yani kufanya nini? Kufanya watu wajue kama una date mtu ama udate. Unajua lazima ujue kama una date ama udate, au sio?
Ah, lazima.
Lazima ujue kuna date, si ndio?
Mm.
Ama ni aje mami?
Yeah.
Uko sawa?
Mm.
So guys mazee, leo tuko eneo ingine hapa fulani, hatuta mention jina but ukijua pia unaweza kutuweka hapo kwa comment section ujue tuko area gani. So mazee, leo tumekuja hapa kusanitize hawa wasi. Tunataka kujua walianza wapi ndio tufike pale climax, au sio? Mazee, umeanza kudate lini?
Kudate unajua vile sasa nili join campo. Mi niko third year. Yeye ako second year. So like nimempata first year. So I think one year or two.
Okay, so to like tuseme tu 2 years.
Eh, seme tu hivyo.
Uko third year?
Eh, mi niko third year, yeye ako second year sasa hivi.
Ah, hiyo ni one year.
First year.
First year, hiyo mmedate like 2 years, ndio?
Mm.
Ehe. So maze, how has it been? As in hii dating yenyu maze imekuaje?
Iko poa.
Iko fiti?
Sana.
Wewe unaweza semaje?
So far sioni shida. Iko tu fiti tu.
Iko tu poa.
Ni kung'ang'ana tu.
Unapenda udem?
Eh, nampenda. That's why niko na yeye.
Okay, nini likuvuta kwa udem? Nini uliona ikakubamba ukasema ai huyu hapana?
So unajua kitu inakuvuta kwa mtu ni mingi. Eh, first unaweza kuta mtu akubambe, then kitu ingine ikuje ikubambe. So pia
Si nyasi.
Azizi. Mi si mtu wa nyasi.
Wewe ni mtu wa
Mi si mtu wa nyasi. Mi ni bora tu tabia iko fiti.
Upendi kunyonya?
Kunyonya, kunyonya, kunyonya hata simnyonyangi.
Akunyonya. Aje kunyonya. Ah, for 2 years guys, mkidate jai so jai tamani kunyonya.
Si unajua yeye kwao ni nini huko Migori na alikuwa anataka after marriage. Si unaget?
Oh.
Pia lazima ni respect Rules zao na nini zao huko.
Decision. So wazee, unajaribu kusema wazee, this is very interesting guys. Hawa say kuna kitu sielewi. But I hope tuta get. So you guys have been dating for like 2 years. Bro, hujai soma katiba?
Hata huwezi soma kitu hujaandika, sijaandika, sijasoma.
Hujai ombwa.
Lakini nilikwambia tutafanya hivyo after marriage. I have to protect my virginity.
Eh, hiyo nilielewa, nilielewa hiyo, Hiyo nilielewa, that's why niko na yeye hadi sasa.
So, yani mwanaume una date them for 2 years.
Kwani kuna ubaya? Like hakuna ubaya.
Okay, to find such kind of things in hii generation ni noma. Hii generation mazee, wase wanataka tu papa, shapiga mali.
Ah, si lazima mtu adhinosh ndio akuwe na mtu wake.
Aha. So ni nini inakufanya ubaki hiyo purity, umaintain hiyo purity? Hiyo purity ya kukosa kufanya.
Yeye ndio mostly anajua reason cause yeye ndio alicome up na hiyo idea.
So angesema sasa ungekuwa umesha balance.
Obvious, mtu wako una balance. Mtu wako si unadinosh.
Huyu mwanaume anatupima akili. Huyu jamaa ako njaa na anaogopa kusema. Uko njaa.
Si kupima akili.
Uko njaa, si mnasikia akisema eti akipewa anaweza kula. Bro, sema tu uko njaa, unaogopa.
Si ati iko njaa. What I can say that Obvious namtamani, si ni mtu wangu.
Hujaitamani. Na ushaimwambia unamtamani?
Nishamwambia, but kama alishaweka rule na standard na principles zake, lazima nimheshimu cause mi ni mtu nimempenda, so lazima niheshimu.
Madam. Ah, okay, before nikuulize hiyo swali, hebu acha niulize madam hapa. So nini ilikuja kwa mind yako ukaamua lazima mpaka marriage?
Si hata church tulifunzwa hivyo Sunday school, don't have sex before marriage. Hizo zote advice zenye nilipewa na walimu, mamangu, hizo zote.
So you are a virgin?
Yeah.
Wewe ni virgin?
Mm.
Hey! Guys, for the first time nimesikia dem ako virgin na ako university. Yaani sisi tunajuanga mademu wa uni walikuwa wametobolewa kitambo, lakini huyu Sio tutoboa, sio tuwatoboa.
Mnawatoboa. Nyinyi ndio mnawatoboa tu hizi ma streets.
So bro, sasa tupate one day after marriage upate udem si virgin.
Unajua each and every person wish for the best, na kama ameniambia Hivyo ndio na believe. Sitaki.
Okay, for example tu upate hiyo siku si virgin.
Mimi niko sawa na yeye vile yako, na niko sawa sahi. So hiyo time yenye itakuja hivyo pia itaji kuwa tuna result yake.
Okay. Ushampeleka home?
Bado hatujaenda, lakini mama namjua.
Mama namjua. Okay. So guys, mazee hawa sasa wamekuwa wakidate for like 2 years. Dem ni virgin. Mwanaume hapa ameamua pia amefunga mkanda. Bro, dry spell itakuua. Dry spell au hujaisikia ukitaka ku nini?
Si tuko busy, si ufanye shughuli imekuliko.
Okay. Okay guys, so wacha tuende kwa masimu. Okay, simu yako ni gani? Tena nimesahau. Hii ndio yako. Shika yake. Hii ni ya mzae. Shika. So guys, basi tunataka kusanitize, tunataka tu sanitize tujue ni nini iko ndani ya simu, ni nini iko ndani ya simu. Umesema umetrust mse sana.
Mm.
Hajai kucheat?
Hajawahi.
Hajai break heart yako?
Kwa tu amekuanga akilalanga nje saa zingine anasema ako kwa kazi yake, ako kwa best yake, unajua tunamuelewa kaka huko si ni sawa.
Anakuambia kama ameenda kwa kazi yake.
I'm okay with it, like akilala tu huko iko sawa.
So anaendanga for how long?
Usiku like sleepover kwa mabesti zake mingi.
Oh, Anaendanga sleepover. Okay, hiyo time unaendanga sleepover unaambia kama madam au place unaenda?
Si vile amekwambia tunaenda kukuzo.
Oh. Sasa okay, tunataka kuanze na sisi, tuanze na madam ama tuanze na wewe?
Ladies first.
Ladies first. Okay. Unajua password yake?
Obvious.
Bweka tuone. Uko ready?
Yeah, I'm ready.
Eh, madam hata utense. Eh, unajua hadi password. Inaenda alikubuyia phone.
Uh-uh. Nilimbuyia yake.
Ulimbuyia? Hey, yani mapenzi imefika mpaka unabaiwa simu bro.
Kwao si wako sawa, wako na doo, so
But ufeel dem akikubuyia simu feel si.
Bro, si usome kitu nasoma.
Huyu jamaa kuna makasiriko na mimi ni kama si unajibu swali.
Unajua mtu Mtu akikuja kufanya hizi mashughuli kitu anafanya ni kuangalia kitu iko, kitu imemleta, si swali zingine mingi mingi kama mtu anambuyia nini.
Unajibu swali.
Hata wewe uko na life yako.
Ah, bro, unabaiwaje simu na wewe ni mwanaume? Huyu jamaa anang'ora hapa. Uko na sauti ya kuinua na umenunuliwa simu. Kaja tuangalie.
Kama ulikuwa unataka kununulia.
Azi bro, acha. Sasa tuangalie madam. Hani ni nani?
Ni yeye.
Yeye anaitwa Hani.
Mm.
So smile unaitwa Hani.
Bro.
Hani, love you. Acha hiyo ni achane na hiyo ni ya Hani. Hebu ni save hapo babe. Huyu Josh mwenye unaita babe ni nani?
Hebu angalia vizuri. Si alinitumia babe.
Oh, Yende.
Simtakangi, ananikatianga.
Oh, yende na kukatia.
Lakini sitaki kumcheza.
Wewe unajua msi?
Yes, ni best yake mwingine hapo, hata nilishamfukuzanga nini. Kuna siku tulivutana, lakini huyu dem hamtaki.
Oh. Okay. Kuja. Ndio kwa Hani. Sasa niangalie love. Love iko kwa Hani. Mpaka unaita mzee Hani, unamuita love, love, love. Madam, hapa sioni kitu. Hapa, hebu acha ni type. Fika saa ngapi? Che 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 che. Aha, ya kuna. Coming. Coming kwa madhe. Aha. Huyu ni madhe sasa. Bushika yake. Sasa hebu ndume. Unafilaje dem acheat?
What do you expect? Kama kitu iko poa utafilaje?
Asi unajua kuna wengine mwingine, azini ukisikia dem yako acheat, kuna venye unapatanga morali ingine.
Si morali iko kila time nampenda na najua nampenda.
Unajua password yake? Ama hajaeka? Hajaeka password?
Sijui hata siangaliangi simu yake, sina interest
Hajaeka, hata Kuna password.
Sasa nilichange.
kuangalia.
Unaweka hadi password kwa WhatsApp? Security.
Na ubuda unanisorora aje kaa sijafika hata huko.
Simu umenunuliwa unaweka password bro.
Sasa si password unaweka maybe mfuko unaweza weka nini tu video mbaya kwa madam.
Mtu amebaiwa simu na madam na anaweka password.
Una uko na mbaya mbaya.
Sio ubaya. Sio ubaya, ni vile unaweka password kwa simu si yako.
Si yangu aje.
Si umebaiwa?
Nipe simu yangu.
Ngoja bro, situlie man.
Bebe, ngoja.
Ngoja tuangalie.
Tunasikia vile anabonga.
Madam, si umesema wewe ndio ulibuy simu?
Sana bonga vibaya.
Pia wewe be nice.
Oh, sawa sawa. Sawa, nimeacha.
Mbona sasa umedwell kwa kitu yenye haiko?
Okay, nimeacha.
Mpeleke fingerprint yao.
Fingerprint. Hey, yaani unaweka password mpaka huyu jamani mwana biashara. Hutaki mali ipotee. Sawa. Acha niangalie uji.
Hebu angalia Ruth.
Ruth. Mbona unasema Ruth?
Hebu hiyo jina umepata umesikia wapi?
Ruth ndio wewe tumepata Ruth. Ehe. Babe. Kwanza weka babe. Akaenda hapa yes.
Baby boy, huyu ni boss wangu. Huyu ni maboss wangu.
Ruth.
Huyu ni maboss wangu tukifanya side hustle.
Baby boy.
After shule.
You didn't tell me yesterday when you were leaving work we were supposed to go with you at home and drop me before you. Yaani una drop. Yaani colleague wako una drop.
Ananipea leave. Sisi tunaishi nje ya shule na yeye anajua naishi nje ya shule. Hata kama tunaishi saa zingine pamoja, saa zingine separate.
Na sasa hii anasema hapa that ungemdrop kwake. Kama si hapa kudrop kwako, mbona unaenda hadi kwake?
Sasa ukienda kwa boss yako kuna shida?
Anashakwambia anaenda kwa bosi yake. Na hii ni saa ngapi? Ni saa 2 usiku.
Mi hata jioni ambaye anafanya kazi.
Ni kupitia kwa boss, ni kupitia kwa boss.
Hebu tuone.
Hebu acha huyu Grace.
Yangu.
Grace ni nani?
Grace ni
Hey, hey. Hebu acha sasa. Sikia hii ya Grace wadau, sikieni hii ya Grace. Hii ya Grace ndio tamu. Mwanaume umedate unasema uko nini? Grace anasema, "Babe, I was supposed to send you money yesterday."
Ni wrong message unaenda.
Wrong message aje? Amesema alikuwa anakutumia do. Umesema nini?
Nani atumiwa do?
Ni workmate.
Huyo ni boss wangu.
Maybe 50K.
Anakutumia 50K ya nini?
Sinafanya side hustle. Nafanya side hustle.
Na kwani ulifanya job gani hiyo na watu hujai niambia?
Hebu ngoja, hebu ona Grace.
Nini? Online marketing.
Grace anasema Hebu ona Grace.
Huyu ni mama mkubwa. Unaona hiyo DP vile inakaa.
Grace anasema, "Babe, I wanted to buy for you an iPhone 15 so that you can continue posting your videos."
Mtu mkubwa.
Kai. Yaani mpaka wewe anakupa buy iPhone 15.
Huyo ni boss wangu na amependa kitu nafanya YouTube.
Anakubuy iPhone 15 na huyu dem ameshakubuy simu.
Ah, mtu akibuyia mtu kitu, what was the problem?
Si huyu ameshakubuy simu.
Si mimi nakuchangamkianga saa zingine vitu zingine ama nimekuachanga tu hivyo vile unibaia simu.
Yaani huyu jamaa unambaia simu na bado kuna mama anambaia simu. Hebu acha tuone Grace akasema, akaambia Grace aje, "Okay baby, you can just buy for me." Eh, mpaka unamuita baby.
Na alisema haka kaviti kake kadogo atampea.
Nani nimeita baby?
That I'll give you my small Vitz. Eh.
Kazi poa yenye nafanya nini?
Ni kazi gani?
Kwani kazi gani hiyo na
Kazi gani unafanya mpaka
Web designing.
Online gani?
Unapata hadi Vitz?
Nafanya online marketing, web designing. Huwezi jua hizi vitu.
Eh. And I'll be fueling it for you, babe. Guy! Yaani huyu jamaa amepata mama mpaka namba ya Vitz.
Umeamua kunihurt, si ndio?
Nini mbaya?
Unataka tu kunihurt.
Mtu kupea mtu kitu nini mbaya? Nini mbaya?
Mimi nimefanya nini? Kuna mahali nimekukosea?
Mimi umesema hapo nimemfanyia nini?
Alafu anasema, hebu ona hapa. Eti I'm planning I'm planning to
Hizi ni video zenu. Hebu hapa chini. Hawa si ni nyinyi. Hii bedroom hata si yako.
Mpaka hapa mlikuwa mnapiga picha wapi? Hii inakaa ya BNB. Yaani mpaka ulipeleka Hii ni ya BNB.
BNB gani? Hiyo ni ofisi ya huo
Ofisi gani iko na kitanda? Hii ni ofisi gani iko na kitanda? Hebu angalia.
Yaani umeamua tu kunihurt.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza tumalize.
Huwezi nifanyia hivyo.
Ngoja hapa tu. Tulia.
Niambia wewe ni virgin, sijui nini.
Tulia kwanza. Yaani bro, dem ni virgin alafu wewe una Si ulisema unaweza vumilia?
Nataka kutu iniue. Sasa nataka kutu iniue. Ah, si bwana.
Si ulisema unaweza vumilia?
Kama hataki kunipea, mimi nitafanyaje?
Jamaa, dem amekutrust, anasema ngoje marriage alafu wewe unaria wa mama.
Na kama hataki waria wa mama waje.
Mbona unapenda wa mama?
Nipea wa mama.
Si ndio wewe hapa ni wa mama, si wa Eh?
Acha hizo. Enda huko na hiyo matope.
Mbona unaumiza huyu dem bro? Madam, unasemaje? Eh? Sasa mbona unafanya analia bro? Mbona una cheat? Na huyu dem anakutrust.
Ananitrust aje? Wewe unajuaje ananitrust?
Huyu dem amekuweka hii kitu bwana, na ngoja marriage.
Mtu ameniambia nikufe kutu. Mimi nikufe kutu.
Si umesema tu unaweza ngoja, si umeka 2 years. Hii si fiti bro.
Kwani ni si fiti wewe ucheat.
Yaani dem amekuwekea manze 2 years alafu unamfanyia hivi.
Wewe ucheat. Wewe acha hizo.
Si vizuri bwana. Madamu usikubali, usikubali.
Sasa hiyo ni story yako na
Ah, si lazima mbona uambie, lazima uambie huyu dem mbona unacheat.
Na nani anacheat?
Usitoke hapa before kuambie mbona unacheat.
Wewe si wewe unaelewa. Si Simama love.
Mbona unamcheat na wamama?
Wewe si unaelewa.
Eh? Yaani mpaka unataka kununuliwa gari.
Utaacha.
Ah, si cheat, si cheat, niko
Madam, yani huyu jamaa mpaka amebaiwa gari mpaka na iPhone.
Bana buda toka na hiyo microphone.
Madam, si fiti. Hii kitu jamaa.
Pole. Sawa. Sawa.
Nimekusamehe.
Ah, sawa.
Cheki bro.
Wewe toka na hiyo microphone yako hapo. Unadu?
Guys, sijui hata vile tutasolve hii leo mazee hapa. Naona yani bro una cheat tu dem yani for 2 years.
Enda na microphone yako. Wewe ndio umecheat ama ni mimi?
Hey guys. Guys, huyu jamaa. Madam wewe pia unakubali eti pole?
Ni wewe ndio umecheat ama ni mimi? Funga hiyo kitu.
Azi usifunge bro. Usifunge. Unabaiwa gari. Sisi namdai. Madam nice phone yako.
Toka hapa.
Na ulibaiwa simu. Mzee alibaiwa.
Twende.
Ulibaiwa. Guys, huyu jamaa alibaiwa simu na bado na cheat.